Me is my father,
Na pamoja na mimi leo niko na baba yangu,
my home cell, my home cell pastor.
mchungaji wangu wa zoni,
So we have cells at our church,
na tunazo ibada za nyumbani kanisani kwetu,
and in those zones, we are, I mean those cells, we have pastors.
na katika hizo ibada au hivyo vikundi tuna wachungaji, na huyu ndiye mchungaji wangu.
And this is my pastor. And you can see how much love and just him giving his time to come and encourage me.
Na unaweza ukaona upendo mkubwa alio nao kwa yeye kutoa muda wake kuja hapa.
So I bless the Lord for him.
Kwa hiyo ninambariki Mungu kwa ajili yake.
Amen. So right now, let's go into the Word of God.
Na sasa tuende kwenye neno la Mungu.
You can predict what will happen tomorrow when you go to your office.
Unajua, unaweza ukatabiri nini kitatokea kesho ukienda ofisini kwako.
You can even predict what will happen later when you go back home.
Unaweza pia hata kutabiri kile kitakachotokea baadaye ukirudi nyumbani.
But there is one thing that you cannot predict.
Lakini kuna kitu kimoja huwezi kutabiri.
You cannot predict what will happen when you get into the premise of God.
Huwezi kutabiri nini kitatokea unapokuwa mbele, utakapoenda mbele za uwepo wa Mungu.
You cannot predict what will happen when you come into an atmosphere like this one.
Huwezi kutabiri nini kitatokea ukija kwenye uwepo namna hii.
The atmosphere where God is worshipped
Uwepo ambao Mungu anaabudiwa
and his manifest presence is evident.
na uwepo wake unadhihirika.
So if there is one thing that I have learned,
Kwa kama kuna kitu kimoja nimejifunza,
I have learned to come before the Lord with expectations.
nimejifunza kuja mbele za Mungu nikiwa na matarajio.
Because there is always more than what I could have predicted.
Kwa sababu mara zote kuna zaidi ya kile ambacho ningetabiri.
So the Lord is already moving and is already speaking to us.
Na Mungu yuko hapa, ameshaanza kuzungumza na sisi na yuko mahali hapa.
Amen. I actually almost forgot. I've been forgetting for the past 4 weeks.
Nimekuwa nikisahau kwa wiki 4 zilizopita.
I write books, but I'm not very good at promoting them.
Ninaandika vitabu, lakini sio mzuri sana kwenye kuvitangaza.
Sometimes I wish I could just have, I could, can just focus on writing, then somebody else sells them.
Kuna wakati natamani sana mimi niwekeze kwenye kuandika afu mtu mwingine afanye hiyo kazi.
But these are good books and they will bless your heart.
Lakini hivi ni vitabu vizuri na vitabariki moyo wako.
That is all I can say.
Hicho tu ndo naweza nikasema.
The topic of what I'm going to preach today is that we grow where we are planted.
Kichwa cha somo cha leo kinasema tunakuwa pale tulipopandwa.
We grow where we are planted.
Tunakuwa pale tulipopandwa.
I had like the last Sunday when I left here,
Jumapili iliyopita baada ya kuondoka hapa ibadani,
I had like 3 or 4 messages in my head.
nilikuwa na jumbe kama 3 au 4 kichwani kwangu.
So I was praying, trying to figure out which one exactly am I going to preach on the last day of the series.
Kwa hiyo nikawa ninaomba ni ujumbe upi hasa ambao nitahubiri Jumapili ya mwisho.
One of the messages that I wanted to preach, I wanted to preach that we are growing. I wanted to call the title of the message, Growing in the Dark.
Ujumbe mmoja wapo ambao nilitaka niuhubiri ni kukua kizani.
And I felt like it was coming out so well.
Na nikawa naona kabisa huu unakuja vizuri.
Then I also thought of going deeper on the Holy Spirit, the sermon that I preached last Sunday.
Na nikaenda ndani zaidi katika Roho Mtakatifu jinsi ambavyo nilihubiri wiki iliyopita.
I thought about going deeper in that.
Nikafikiria kwenda ndani zaidi juu ya ujumbe niliohubiri Jumapili iliyopita.
But somehow, somewhere, as the week was keeping on going,
Na baadaye wakati wiki inaendelea kusogea, Mungu akanipa ujumbe huu.
the Lord gave me this message. And even how I thought that it was going to go,
Na hata ambavyo nilifikiri utaenda,
everything changed when I started writing it.
kila kitu kilibadilika nilipoanza kuandika.
Then I started getting nervous
Nikaanza sasa kuogopa.
because I was worried whether I'll be able to deliver it as I received it.
Na nikawa nahofia ikiwa nitaweza kuwasilisha kama nilivyoupokea.
So if there is one thing that I'm sure about,
Lakini nina jambo moja ambalo na uhakika nalo,
is that there is a word from God for you today.
ni kwamba kuna neno la Mungu kwa ajili yako leo.
So let's open our Bibles in the book of Psalms.
Na tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi,
Psalms 52 verse 8.
Zaburi sura ya 52 mstari wa 8.
Psalms 52 verse 8.
Zaburi sura ya 52 mstari wa 8.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia inasema.
But I am like an olive tree flourishing in the house of God. I trust in God's unfailing love forever and ever.
Bali mimi ni kama mzeituni umeao katika nyumba ya Mungu, nazitumainia fadhili za Mungu milele na milele.
I Am like an olive tree flourishing in the house of God.
Mimi ni kama mzeituni umeao katika nyumba ya Mungu.
So for some reasons, the Bible speaks of a believer as a tree.
Kwa sababu fulani Biblia inamzungumzia muamini kama mti.
So David is saying, I'm not just an olive tree.
Daudi hasemi mimi si tu mti wa mzeituni,
I'm an olive tree that is planted in the house of God.
bali mimi ni mzeituni ambao umepandwa nyumbani mwa Mungu.
And that is why I'm flourishing.
Na ndiyo maana ninamea.
So it's like David is giving us a secret to his success.
Ni kama Daudi anatupa siri ya mafanikio yake.
It's like he's giving us a cheat code
Ni kana kwamba anatupa namna fulani rahisi
as to why things were going the way they went for him.
kuhusiana na kwa nini mambo yalikuwa yakimwendea vizuri.
It's like he's saying, if you see me flourishing, it is because I'm planted in the house of God.
Ni kana kwamba anasema kama ukiniona mimi ninastawi ni kwa sababu nimepandwa nyumbani mwa Mungu.
And in other words,
Na kwa maneno mengine,
this is what the Lord is saying to you.
hiki ndicho ambacho Bwana anasema na wewe.
That if you are planted in the house of God,
Kama umepandwa nyumbani mwa Mungu, ni swala la muda tu
it is just a matter of time before you start flourishing.
kabla ya wewe kuanza kustawi.
You will surely flourish if you are planted in the house of God.
Utastawi tu ukiwa umepandwa nyumbani mwa Mungu.
Your life can only get better and better.
Maisha yako yatazidi kuwa mazuri na mazuri zaidi.
You will go from strength to strength
Utatoka kwa uimara kwenda uimara, na kutoka utukufu hata utukufu.
and from glory to glory. Everything connected with you will get better as time goes.
Kila kitu ambacho kimeungana na wewe kitaendelea kuendelea kuwa kizuri zaidi kadri muda unavyoenda.
Because that is what happens to people who are planted in the house of God.
Hicho ndicho kinachowatokea watu ambao wamepandwa nyumbani mwa Mungu.
And this is why you should be very careful to write off the people of God.
Na ndio maana uwe makini sana usiwakatie tamaa watu wa Mungu.
Don't say like, this one will not get very far.
Usiseme kwamba huyu hatafika mbali,
Because God has a tendency of surprising people.
kwa sababu Mungu anayo tabia ya kuwashangaza watu.
You know, we have ways through which we predict people's future.
Unajua kuna namna ambavyo tunakadiria au tunatabiri kesho ya watu.
Somebody can just look at your grades.
Mtu anaweza akaangalia tu matokeo yako,
They can look at the schools you went to.
anaweza akaangalia umesoma shule gani,
They can look at where your business is located.
anaweza akaangalia biashara yako iko mahali gani,
And from there, they jump into a conclusion
na kuanzia hapo anakuwa amepata tu hitimisho mwenyewe kwamba anaona huyu hatafika popote, huyu amekwisha.
that this one will not get anywhere. This one is doomed because they did not pass through the ways that normally successful people do pass.
Ni kwa sababu eti hajapitia zile njia ambazo watu waliofanikiwa kawaida huwa wanapitia.
But you know what?
Lakini unajua nini?
Victory is not brought by horses.
Ushindi hauletwi na farasi.
Victory belongs to God.
Ushindi unatokana na Mungu.
So even if you did not pass through the ways that normally the successful people do pass,
Na hata kama hujapitia zile njia ambazo watu waliofanikiwa huwa wanapitia,
just because you are planted in the house of God,
kwa sababu tu umepandwa nyumbani mwa Mungu,
God guarantees you that your tomorrow is better.
Mungu anakuhakikishia kwamba kesho yako ni bora.
This is what Proverbs say, Proverbs 21:31.
Hiki ndicho Mithali 21 inasema.
Proverbs 21:31.
Mithali sura ya 21 mstari wa 31.
The horses are prepared for the day of battle, but deliverance and victory belong to the Lord.
Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
So everything that we can do as in preparation,
Kwa hiyo yote ambayo tunaweza kufanya kama maandalizi,
those are horses.
hivyo ni farasi.
They are important, but that is not what gives the people of God victory.
Ni muhimu, lakini sicho kinachowapa watu wa Mungu ushindi.
Our victory comes from God.
Ushindi wetu unatoka kwa Mungu.
So the horses may not even be there.
Kwa hiyo hata farasi wanaweza wasiwepo.
You may not even see the clouds in the sky.
Unaweza hata usione mawingu kule juu angani,
But you'll be surprised when it starts raining.
lakini utashangaa mvua ikianza kunyesha,
Because there is a God who blesses his people.
kwa sababu kuna Mungu ambaye anabariki watu wake.
So if there is a person who is going to flourish,
Kwa hiyo kama kuna mtu ataenda kustawi,
is a person who is planted in the house of God.
ni yule mtu ambaye amepandwa nyumbani mwa Mungu.
Psalms 1:3.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia inasema.
The Bible says, he is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
The psalmist is talking about a believer,
Mwandishi wa Zaburi anazungumzia kuhusu mwamini, mtu ambaye anamhofu Mungu.
a person who fears the Lord. He is again saying this person is like a tree,
Anasema huyu mtu ni kama mti,
a tree that is planted by streams of water.
mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji.
This tree will yield its fruits in season.
Huu mti utazaa matunda yake kwa majira yake.
And not only that, its leaf also will not wither.
Na sio hivyo tu, majani yake hayatanyauka,
And whatever this person does,
na chochote ambacho huyu mtu atafanya lazima kitafanikiwa.
it will prosper. I really want to be that person.
Na mimi natamani sana kuwa mtu kama huyo.
So you are a tree, and this is a stream of water.
Kwa hiyo wewe ni mti na hiki ndio kijito.
But now the question comes,
Na swali linakuja, je, umepandwa?
are you planted? Are you planted?
Je, umepandwa?
You know you need to be planted for you to grow.
Unajua unatakiwa upandwe ili uweze kukua.
And God plants us in his house.
Na Mungu anatupanda nyumbani mwake.
Kenneth Hagin once said,
Kenneth Hagin alisema mara moja,
he said that if you are, for instance, you are transferred to a region where there is no church,
alisema ikitokea umehamishiwa kwenye mji ambao hamna kanisa
and you are not strong enough to go and start a church there,
na hauna nguvu kiasi cha kutosha kwenda kuanzisha kanisa,
don't go even if you are going to be a regional commissioner,
usiende hata kama unaenda kuwa mkuu wa mkoa, kwa sababu utakufa.
because you will die. People of God grow when they are planted.
Watu wa Mungu wanakuwa wanapokuwa wamepandwa,
And God plants us for a reason.
na Mungu anatupanda kwa sababu
And you know where God plants you, that becomes your address.
hapo ambapo umepandwa ndipo panakuwa sehemu yako, inakuwa anwani yako.
Your address. So when the Lord comes and he wants to meet you,
Na Mungu anapokuja anataka kukutana na wewe,
he expects to meet you where he planted you,
anatarajia kukutana na wewe pale ambapo amekupanda,
where he left you the last time.
pale alipokuacha mara ya mwisho.
So for instance, if you are not planted,
Kwa hiyo kwa mfano haujapandwa mahali,
then God will have such a difficult time to communicate with you.
na Mungu atapata shida sana ili kuweza kuwasiliana na wewe.
You know, God has spoken to me from the altar of God so many times.
Unajua Mungu amezungumza na mimi nikiwa madhabahuni mara nyingi sana.
He has spoken to me through his servants who have been my pastors over the years so many times.
Amezungumza kupitia watumishi wake ambao ni wachungaji wangu mara nyingi sana.
So you know, when God is giving your pastors a message for Sunday,
Na unapoona Mungu anampa mtumishi wake pasta wako kwa ajili ya ujumbe, atagusa maisha yako kwa sababu anajua lazima uwepo pale kanisani.
he planted you here.
Alikupanda hapo.
So if you, for instance, you are not planted,
Kwa hiyo kwa mfano haujapandwa mahali popote,
that means you don't have an address.
ina maana wewe hauna anwani.
So it's like you are sending your CV to apply for jobs,
Ni kana kwamba unatuma sifa zako kwa ajili ya kuomba kazi,
but there are no contacts on your CV.
lakini hamna mawasiliano kwenye CV yako.
It's true you have very good grades,
Ni kweli una matokeo mazuri sana,
but how are these people going to communicate with you now to call you?
lakini hawa watu sasa watawasilianaje na wewe ili kuweza kukupigia simu?
You have no address.
Hauna anwani.
So God gives us address by planting us in a place.
Kwa hiyo Mungu anatupa anwani kwa kutupanda mahali fulani,
So this is where God planted you.
na hapa ndipo ambapo Mungu amekupanda.
You know, our biggest challenge in this generation
Unajua changamoto yetu kubwa katika kizazi hiki,
is that we have trees that are not planted.
tuna miti ambayo haijapandwa.
We have church hoppers. They are called church hoppers.
Tuna watu ambao wanahamahama makanisa kama panzi.
Just like grasshoppers. So a person is attending different churches every Sunday of the month.
Mtu anahudhuria makanisa tofauti kila Jumapili ya mwezi.
You know, you can't be committed to two churches.
Unajua huwezi kujikita kwenye makanisa mawili, lazima ufanye maamuzi.
You have to make up your mind. You can't have two addresses.
Huwezi kuwa na anwani mbili,
So we need to make up our minds and be planted.
lazima tuamue na tupandwe mahali.
So we have people who say, I am now part of this church, I'm now a member.
Na kuna watu wanaosema mimi sasa ni mshirika wa kanisa hili, lakini hawajajikita,
But they are not committed. They won't give, they won't support.
hawatoi na hawatoi ushirikiano,
They won't get involved in the work of the ministry.
hawajihusishi na kazi ya huduma.
They want all the benefits, but with no responsibilities.
Wanataka wapate faida zote pasipokuwa na wajibu wowote.
A person who is planted is a person who is involved in what is going on.
Mtu aliyepandwa ni mtu ambaye anajihusisha na kila kinachoendelea,
And that is the person that the Bible says will grow.
na huyo ndiyo mtu ambaye Biblia inasema atakuwa.
And you know, commitment is not a feeling.
Na unajua kujikita sio hisia.
You just don't say when it is convenient.
Na hausemi unajikita mahali fulani kwa sababu ni rahisi kwako au inafaa.
A person who is committed is a person who says, this is where God planted me.
Na mtu aliyejikita ni mtu ambaye anasema hapa ndipo Mungu amenipanda na hapa ndipo nitakapokuwa
And this is where I'm going to be. Through the thick and the thin.
katika shida na raha,
Through hell and hard water.
kupitia maji mengi, katika shida nyingi.
This is where God wants me, and this is where God will find me when He comes.
Hapa ndipo Mungu ananitaka niwe, na akinitafuta atanikuta hapa.
You know, marriages are becoming extremely difficult, Pastor Henry, nowadays.
Mchungaji Henry, unajua siku hizi ndoa zinakuwa ngumu sana
Because this generation has no commitment.
kwa sababu kizazi hiki hakina kujikita.
They only stay when it is convenient.
Anabaki mahali pale tu ambapo inakuwa inamfaidisha yeye.
So I'm in here, but as long as things start getting tough,
Niko hapa ndani, lakini mambo yakianza kuwa magumu, ninayo uamuzi mwingine.
I have an option B. And actually, according to research, only 4% of divorce are due to reasons that are specified in the law.
Na kulingana na tafiti ni 4% tu ya talaka zipo kutokana na zile sababu ambazo zimetolewa katika sheria.
And the law has three reasons.
Na sheria ina sababu tatu.
The first one, you can apply for divorce when your partner has committed an adultery.
Na ya kwanza, sababu ya kwanza ni unaweza kuomba talaka ikiwa mwenza wako amefanya zinaa.
The second one is cruelty, when this person is cruel to you, maybe they are beating you or anything.
Na sababu ya pili ni unyanyasaji, labda pengine wa kimwili unapigwa.
And the last reason is desertion. For instance, you don't know where your partner is for the last 3 years.
Na sababu ya tatu ni kule kutelekezwa. Mfano hujui mwenza wako yuko wapi miaka 3 iliyopita.
So if you, for instance, you have those three reasons and you are not a Christian, we Christians, we don't apply for divorce.
Hizi sababu ni kwa wale ambao sio Wakristo, kwa sababu Wakristo hawaombi talaka.
So if you have one of those reasons and you are not a Christian,
Na kama una sababu mojawapo kati ya hizo na sio Mkristo,
then you can go to court and prove to the magistrate or the judge that I have this reason and now you grant me my divorce.
unaweza ukaenda kwa hakimu na ukajitetea na ukapewa hiyo talaka.
Now, according to research, only 4% of divorce are due to those reasons.
Na kutokana na tafiti ni 4% tu ya talaka inatokana na sababu hizo tatu.
96% people are parting ways due to very funny reasons,
96% iliyobaki watu huachana kwa sababu ambazo zinafurahisha sana,
due to lack of commitment.
kwa sababu ya kuacha kujikita.
So we have one foot in and one foot out.
Kwa hiyo tuna mguu mmoja ndani mwingine huko nje,
And we come with that mentality even to the house of God,
na tunakuja na huo mtazamo hata nyumbani mwa Mungu.
that we are only here when it is convenient.
Tuko hapa tu pale ambapo inatufaidisha sisi.
I'm only here as long as you make me happy.
Niko hapa tu ili mradi wewe unanifurahisha.
I'm only here as long as you don't mess with my business.
Niko hapa tu ili mradi hauingilii mambo yangu.
But when the going gets tough,
Lakini mambo yakianza kuwa magumu mbele, basi mimi naondoka hapa.
then I'm out of here. That is not the kind of a believer that Jesus had in mind when he died on the cross.
Huyo si aina ya mwamini ambaye Bwana Yesu alikuwa naye kwenye akili yake alipokuwa amekufa msalabani.
That is a person who is not planted.
Huyo ni mtu ambaye hajapandwa.
You know, if you uproot a tree, you kill it.
Unajua ukiung'oa mti unauua.
So when a tree is planted, it's planted.
Kwa hiyo mti ukiwa umepandwa, umepandwa.
If you want it out of there, you have to cut it.
Ukitaka uutoe pale lazima uukate.
So that is what God expects of us.
Na hicho ndicho ambacho Mungu anatarajia kwetu.
This is how Luke 9:62 says.
Hiki ndicho ambayo Luka 9:62 inasema.
Jesus is Jesus speaking.
Huyu ni Yesu anazungumza.
He says, no one who has out his hand to the plow and then looks behind him is fit for the kingdom.
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
If you have no commitment, you may be fit for other kingdoms, but not the kingdom of God.
Kama hauna kujikita, unaweza ukafaa kwa ajili ya falme zingine, lakini sio ufalme wa Mungu.
Sometimes there are people who wanted to follow Jesus,
Kuna wakati watu walitaka kumfuata Yesu
and they told him, like, maybe give me permission, let me first go and bury my father.
na wakawa wanamwambia, naomba ruhusa kwanza nikamzike mzazi wangu.
Let me first go and kiss my family goodbye.
Naomba kwanza ruhusa niende nikawaage familia yangu.
Literally, Jesus told them that you have no commitment and you are not fit for me.
Moja kwa moja Bwana Yesu aliwaambia, wewe hauna ile hali ya kujikita na haunifai.
The likes of Peter and John,
Aina za kama Petro na Yohana,
when Jesus said, follow me,
Yesu aliposema nifuate,
they threw everything behind them and they went after him.
waliacha kila kitu na wakamfuata.
They stopped their businesses, they stopped everything that they were doing.
Waliacha biashara zao, waliacha kila walichokuwa wanakifanya, waliacha hata familia zao.
They even left their families. That's why Peter had an audacity to ask Jesus that we left everything.
Ndio maana Petro alikuwa na ule ujasiri wa kumuuliza Yesu, tumeacha kila kitu, tunapata nini kutoka kwenye safari hii?
What are we going to get from this venture? He had that confidence because he was committed.
Alikuwa ana ujasiri huo kwa sababu alikuwa amejikita.
He was there 3.5 years,
Alikuwepo pale miaka 3.5, mchana na usiku,
day and night, through the resistance that they were suffering from the Pharisees and Sadducees.
kwenye upinzani waliokuwa wanapata kutoka kwa Mafarisayo, alikuwa amejikita.
He was committed. So for instance, my sisters, if a brother proposes to you,
Kwa mfano dada yangu kijana akiomba, akitaka kukuoa,
the first thing you should check
kitu cha kwanza ambacho inabidi uangalie,
with their pastors
angalia wachungaji wao
and see whether this brother is committed to church.
na ujue kama huyu mtu amejikita kanisani,
Because if he's not committed to Jesus who saved him,
kwa sababu kama hajajikita kwa Yesu aliyemuokoa,
do you think he's going to be committed to you just because you are cute?
unafikiri atajikita kwako wewe kwa sababu ni mrembo?
I don't think if you are that cute.
Sidhani kama wewe ni mrembo kiasi hicho.
So we should check with their pastors and see whether this person is committed to church.
Kwa hiyo inabidi ufuatilie kwa wachungaji wake ujue kama huyu mtu amejikita kanisani,
Does he tithe? Does he give for the work of God?
anatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, anatoa zaka,
Does he take care of the bride of Christ?
analinda, anaujali mwili wa Kristo,
Is he faithful to somebody else's bride before he gets his own?
ana uaminifu kwa bibi harusi wa mwingine kabla ya kupata bibi harusi wake yeye mwenyewe.
Because believe me, you need that commitment.
Kwa sababu niamini, unahitaji mtu aliyejikita kiasi hicho.
Yeah, so, when I was proposing to my wife years ago,
Unajua, wakati ninaomba uchumba kwa mke wangu miaka iliyopita,
I wasn't the favorite person to get her.
mimi sikuwa mtu ambaye yeye alimpenda kuwa naye.
She was actually a bit far ahead from me.
Alikuwa yeye yuko mbele kidogo kuliko mimi.
I had just finished my bachelor, I had not even gone to the law school.
Nilikuwa nimetoka kumaliza tu degree yangu na nilikuwa sijaenda kusoma shule ya sheria.
And her, she was there, an advocate already, working a manager, a zonal manager.
Na yeye tayari ameshamaliza, ana kazi na ni mwanasheria na ni meneja.
And she had actually a list of people who were proposing to her.
Na alikuwa na orodha ya watu ambao walikuwa wanaomba amuoe.
But God was fighting on my side.
Lakini unajua Mungu alikuwa ananipigania upande wangu.
So one day when she was just seated, now she was narrating to me after we got married.
Na alinihadithia haya baada ya kuwa tumeshaoana. Anasema siku moja alikuwa amekaa
So God started bringing all those guys who were proposing to her, like in her mind.
na Mungu akaanza kumletea kwenye akili yake wale watu wote ambao walikuwa wanataka kumuoa.
And he started counseling them.
Na akaanza kuwaondoa kwenye ile orodha.
And he was counseling them based on their character.
Na alikuwa akiwaondoa kwenye ile orodha kwa kuangalia matunda ya maisha yao.
It's like he was reminding her
Ni kana kwamba alikuwa anamkumbusha,
that, do you remember what this guy once said?
unakumbuka huyu mtu siku moja alisema,
Did he ever fulfill what he promised?
je, alitimiza kile alichokuambia atakifanya?
Then after he had canceled all of them,
Na baada ya kuwa amewaondoa wote kwenye orodha,
then God told her that Patrick is a man of his word.
na Mungu akamwambia, Patrick ndio mwanaume,
Is a man of his word.
ni mtu ambaye anatimiza neno lake, akisema anatimiza.
I was so encouraged when she told me that.
Alinitia moyo sana aliponiambia hivi.
So actually, I actually have to check with her that 5 years down the line, am I still a man of my word?
Na itabidi nirudi tena kwake nimuulize miaka 5 baadaye, je, bado mimi ni mtu ambaye natimiza ahadi?
But you know what gave me access to her? It wasn't money, it wasn't anything.
Unajua kilichonipa nafasi kwake sio pesa, sio kitu kingine.
I believe it is my commitment to God.
Naamini ni ile kujikita kwangu kwa Mungu.
Because if I was a man of my word, then Jesus is the one who made me a man of my word.
Kwa sababu kama mimi nilikuwa ni mtu ambaye anatimiza ahadi hizo ni kwa sababu Yesu alinifanya niwe mtu wa hivyo.
I wasn't a man of my word growing up.
Sikuwa mtu wa aina hiyo wakati nakuwa.
If you found me when I was a teenager,
Kama ungenikuta nyakati zile ni kijana chipukizi,
I was everything else except being a man of my word.
nilikuwa mambo mengine yoyote unaweza kuwazia isipokuwa hayo.
So Jesus had to work in me for some time.
Kwa hiyo Bwana Yesu ilibidi afanye kazi ndani yangu kwa muda fulani.
So commitment is important.
Kwa hiyo kujikita ni muhimu.
David Livingstone is one of the most impactful missionaries.
David Livingstone ni mmojawapo ya wamishonari ambao wameacha matokeo.
Yeah, so when he left England back in the 1980, I mean the 90s,
Alipoondoka kule Uingereza miaka 1090, 1900, sorry.
1900. So when he left there,
Alipoondoka kule,
it is said that he had 70 books. He packed 70 books.
inasemekana kwamba alisafiri na vitabu 70
So he started walking and passing in the bushes of Africa.
na akaanza kutembea katika sehemu za ndani ndani vijijini huko Afrika.
Some places that he passed, the bushes were even longer than him.
Na kuna sehemu zingine alikuwa.
Later,
Kwa hiyo miaka mingi baadaye
he had burnt all the books and all the same. He had burnt 69 books to start fire.
alikuwa amechoma vitabu 69 kati ya vile 70 ili kuanzisha kutengeneza moto.
And the only book that he was left with,
Na kitabu pekee ambacho alibaki nacho ilikuwa ni Biblia.
it was the Bible. So this is what David Livingstone said.
Hiki ndicho David Livingstone alichosema.
He said, if you have men who will only come if they know that there is a good road,
Kama utakuwa na watu ambao watakuja kwa sababu wanajua kuna bwana mzuri, kuna barabara nzuri, siwahitaji.
good road, I don't want them. I want men who will come when there is no road at all.
Ninataka watu ambao watakuja ikiwa hamna barabara kabisa.
This is the mindset that this man had.
Huu ndio mtazamo ambao huyu mtu alikuwa nao.
And he died somewhere, if not Kigoma, then it was Mozambique, years later.
Na alifariki kama sio ni Mozambique ni Kigoma.
Then he had done a lot for the kingdom.
Na alikuwa amefanya vingi kwa ajili ya ufalme.
So God sent me today to instill this software in you.
Na Mungu amenituma leo kukuletea teknolojia hii ndani yako.
You need commitment for you to flourish in the house of God.
Unahitaji kuwa mtu mwenye kujikita ili uweze kustawi nyumbani mwa Mungu.
You have to be planted.
Inabidi uwe umepandwa.
You need to have a kingdom mindset.
Inabidi uwe na mtazamo wa ufalme.
Yeah. Do you know how we inherit the promises of God?
Unajua ni namna gani tunarithi ahadi za Mungu?
The Bible says we inherit the promises of God through faith and patience.
Tunazirithi ahadi hizi kupitia imani na uvumilivu.
This is what Hebrews 6:12 say.
Hiki ndicho Waebrania sura ya 6 mstari wa 12 kinasema.
Hebrews 6:12 says,
Waebrania 6:12 inasema,
we do not want you to become lazy, but to imitate those who through faith and patience inherit what has been promised.
ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
We do not want you to become lazy, but to imitate those who through faith and patience inherit what has been promised.
Hatutaki muwe wavivu, bali muwaige wale ambao kupitia ahadi na imani wanazipata ahadi zao kupitia uvumilivu.
A person who is not patient, the Bible calls that person lazy.
Mtu ambaye sio mvumilivu, Biblia inamuita ni mvivu.
And a lazy person will not inherit the promises of God.
Na mtu ambaye ni mvivu hawezi kuzirithi ahadi za Mungu.
A person who cannot persevere, who has no patience,
Mtu ambaye hawezi kuvumilia, hana subira,
is very different from the people who inherited the promises of God in the Bible.
ni mtu wa tofauti kabisa na wale ambao walirithi ahadi za Mungu kwenye Biblia.
And this is what patience means.
Na uvumilivu maana yake ni hii.
Patience means cheerful endurance.
Maana yake ni kuvumilia kwa ukiwa na uchangamfu.
It means constancy.
Inamaanisha kuwa na kutokubadilika.
It means continuance.
Inamaanisha kuendelea.
It is the ability to wait.
Ni ule uwezo wa kusubiri.
It is the ability to keep on doing the right thing even when you don't see results.
Ni ule uwezo wa kufanya kitu sahihi hata kama hauoni matokeo.
The ability to keep on being faithful.
Ni ule uwezo wa kuendelea kuwa mvumilivu.
The ability to keep on doing the right thing even when no one is watching.
Uwezo wa kuendelea kufanya kitu sahihi hata kama hakuna anayekutazama.
You have to keep on sowing and to keep on serving cheerfully.
Inabidi kuendelea kupanda na kutumika kwa furaha.
To keep on digging and to keep on giving.
Na kuendelea kulima na kuendelea kutoa.
To keep on being faithful.
Kuendelea kuwa mwaminifu.
Even if it looks like what you are doing is not working.
Hata kama inaonekana unachokifanya hakifanyi kazi.
Because it is through patience
Kwa sababu ni kupitia kuvumilia
that you will inherit the promises of God.
ndio utarithi ahadi za Mungu.
No, we wouldn't need patience if things were going to happen overnight.
Unajua tusingehitaji uvumilivu kama vitu vingekuwa vinatokea tu ghafla.
You know, the only reason we need patience is because good things take time.
Na sababu pekee tunahitaji uvumilivu ni kwa sababu vitu vizuri vinachukua muda.
Sometimes God has first to be sure that we are following Him for the right reasons.
Wakati mwingine Mungu inabidi ajihakikishie, je, tunamfuata kwa sababu sahihi?
So He'll wait for us to follow for some time before he allows the things to happen to us.
Kwa hiyo ataruhusu tumfuate kwanza kwa muda fulani kabla ya kuruhusu vile vitu vije kwetu.
He'll not just let us come and eat bread then and leave.
Hata turuhusu tuje tu tule mikate alafu tuondoke.
So he sometimes will go to him and he'll tell us, today there is no bread. I am the bread.
Na kuna wakati mwingine tutaenda kwake atasema leo hamna mkate, mimi ndiye mkate.
So without patience, the promises of God will not come to pass.
Pasipokuwa na uvumilivu, ahadi za Mungu hazitadhihirika baadaye.
Or rather, we won't be there when they come to pass.
Au zitakuja, sisi hatutakuwepo hapo.
You know how my life has been so far?
Unajua maisha yangu jinsi yalivyokuwa,
I want to summarize my life in one sentence.
nataka nihitimishe maisha yangu kwa sentensi moja.
It's like my life has been a cycle
Ni kana kwamba maisha yangu yamekuwa duara,
of nothing, nothing, nothing.
duara la hamna kitu, hamna kitu.
Then boom, something happens.
Alafu ghafla kitu kimetokea.
Then again, nothing, nothing, nothing.
Alafu hamna, hamna, hamna.
Then boom, something else happens.
Alafu ghafla kitu kinatokea.
That is how my walk with the Lord has been.
Hivyo ndivyo kutembea kwangu na Mungu kumekuwa.
So it's like I'm in a cycle of patience and saving and giving and being faithful in the house of God.
Kwa hiyo ni kama nimekuwa kwenye duara la kutumika, kutoa, kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Then it's like nothing is happening.
Na ni kana kwamba hakuna kitu kinatokea.
It's like God does not see.
Ni kana kwamba Mungu haoni.
Then all of a sudden, something happens.
Alafu ghafla kitu kinatokea.
God does something good.
Mungu anafanya kitu kizuri.
Sometimes you do something and we don't see anything for a long time.
Wakati mwingine tunafanya kitu na hatuoni matokeo kwa muda mrefu.
You know, there was this time we had saved some money with my wife,
Kuna wakati fulani tuliweka akiba pesa pamoja na mke wangu
and we wanted to buy a plot of land.
na tulitaka kununua ardhi.
And God spoke to us and we gave the entire amount to the work of God.
Na Mungu akazungumza na sisi na tukaitoa ile pesa yote kwa ajili ya kazi ya Mungu.
And because we had heard from God,
Na kwa sababu tulisikia kutoka kwa Mungu
we expected God to do something.
na tukawa na matarajio kwamba Mungu anafanya kitu.
Somehow, in some way, we knew God would come through.
Kwa namna yoyote ile tulijua Mungu atatimiza.
So we stayed for almost a year
Kwa hiyo tukakaa kama mwaka mzima au zaidi, hakuna kilichotokea.
or more. Nothing happened. We just kept on going to church, doing everything that we are required to do as Christians.
Na tukaendelea tu kwenda kanisani na kufanya yote ambayo tunafanya kama Wakristo.
Then one morning,
Na asubuhi moja
one of our neighbors called,
jirani yetu mmoja akapiga simu
and she sold us 3 plots
na akatuuzia viwanja vitatu,
with an amount that we could not have raised even if God had left us with our savings.
na kwa pesa ambayo kwa kweli hata tungebaki na ile akiba yetu tusingeweza kufanya hayo manunuzi.
So if you find us, for instance, that morning celebrating,
Kwa hiyo kama ungetukuta asubuhi ile tukiwa tunashangilia,
you may not remember of the 1 year that we had just been there doing the right thing without seeing anything.
unaweza usikumbuke kilichotokea mwaka na zaidi ambapo hakukuwa na kitu kinatokea.
Without patience, you will not inherit the promises of God.
Pasipokuwa na uvumilivu hautarithi ahadi za Mungu.
So sometimes you don't even need to change your strategy.
Wakati mwingine hauna haja ya kubadilisha mkakati wako.
You just have to stick around for some time.
Inabidi tu ukae mahali kwa muda fulani.
You just have to keep on doing what you are doing.
Unabidi tu uendelee kufanya hicho unachokifanya.
You know, God sent me to tell somebody today
Unajua Mungu alinituma kumwambia mtu leo
that there is nothing wrong with what you are doing.
kwamba hakuna kitu ambacho unakosea katika unachokifanya.
You are not doing things wrong in a wrong way.
Haukosei katika vile vitu unavyovifanya.
You just have to give yourself some time.
Inabidi ujipe tu muda.
Patience is the fruit of the Spirit.
Uvumilivu ni tunda la Roho.
You just have to stick in there a bit longer.
Inabidi usubiri kidogo kwa muda kidogo.
You just have to get rid of the microwave mindset.
Inabidi uondokane na ule mtazamo wa microwave, wa vitu vya haraka haraka.
Yeah, so the author of Hebrews is emphasizing
Mwandishi wa Waebrania anasisitiza katika Waebrania sura ya 9, sura ya 10 mstari wa 36.
in Hebrews 10:36. Hebrews 10:36.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 36.
The author of Hebrews is saying,
Mwandishi wa Waebrania anasema,
for you have need of patience, that after you have done the will of God, you might receive the promise.
maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Hebrews 10:36.
Waebrania sura ya 9, sura ya 10, sorry, mstari wa 36.
For you have need of patience,
Maana mnahitaji saburi
that after you have done the will of God,
ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu Ile ahadi.
you might receive the promise. You know, somebody, this is what I felt when I was reading this scripture.
Hiki ndicho nilihisi nilipokuwa nasoma andiko hili.
There's a person who is doing the will of God right now.
Kuna mtu anatenda mapenzi ya Mungu sasa hivi na unafanya vizuri sana,
And you are doing it so well. But the question is,
lakini swali ni
can you do it long? Can you do it long enough for God to find you when He comes to reward you?
unaweza kuendelea kufanya kwa muda mrefu zaidi hata pale Mungu atakapokuja baadaye akukute bado ukiendelea?
Maybe you have done the will of God for 1 year, 2 years, 3 years.
Pengine umefanya mapenzi ya Mungu kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Now will you be there when God comes?
Je, utaendelea kuwepo pale Mungu akija?
Because what matters is faithfulness to the end.
Kwa sababu kinachojalisha ni uaminifu hata mwisho.
It matters how we finish, not just how we start.
Inajalisha zaidi unavyomaliza na sio ulivyoanza.
So can you be faithful to the end?
Je, unaweza kuwa mvumilivu mpaka mwisho?
Because there is no point of you doing the will of God for some time.
Kwa sababu hakuna haja ya wewe kufanya mapenzi ya Mungu kwa muda fulani,
Then when it is time for you to receive the promise, you are not there anymore.
na inapofika wakati wa kupokea ile ahadi haupo pale tena.
A certain beggar
Ombaomba mmoja
knocked on a door of a certain person I know,
aligonga mlangoni kwa mtu fulani ninayemfahamu,
just on the window of a car.
kwenye gari yake, kwenye dirisha la gari.
So the window was tinted, so the beggar couldn't see inside.
Na ile dirisha ilikuwa lina zile rangi nyeusi, kwa hiyo yule ombaomba hakuwezi kuona nani yuko ndani.
But this person inside the car could see the man.
Lakini huyu ambaye yuko ndani ya gari alikuwa anaweza kumuona yule ombaomba pale nje,
And he felt in his heart like he should give him something good.
na alikuwa akisikia moyoni mwake ampe kitu kizuri,
So he was like looking around, trying to see where he can get some cash.
na akawa akijaribu kuangalia pale ni anaweza kumpa pesa kiasi gani,
He was on the traffic light, so the lights were red. He wasn't in a hurry.
na alikuwa kwenye foleni, kwa hiyo hakuwa na haraka.
So the moment he found the money, like a good amount of money,
Na baada ya kupata pesa kiasi,
the guy was gone. He was no longer there on the window.
yule jamaa, yule ombaomba akawa ameshaondoka.
He had knocked a few times
Alikuwa amegonga gonga pale muda mara kadhaa,
because he couldn't see what was happening.
kwa sababu alikuwa haoni nini kinaendelea mle ndani ya gari.
He thought maybe this guy is not responding.
Akafikiri pengine huyu mtu hajibu,
So he left and he went to start to try to beg in other cars.
na akaondoka na kuanza kuomba watu wengine.
That is what happens most of the time.
Na hicho ndicho kinachotokea mara nyingi, kwa sababu unajua huo ni mtazamo.
Because you know that is a mindset. If you are used to quitting,
Kama umezoea kukatisha vitu
if you do something once, twice, if it is not working, you're out.
na umezoea unafanya kitu mara moja mara mbili na hakifanikiwi unaacha,
That isn't just something that you do.
hicho sio kitu ambacho unafanya tu inatokea.
That is a mindset.
Huo ni mtazamo.
And that kind of mindset will not inherit the promise. Says to you, you have to stay.
Wakati mwingine ili Mungu aweze kutimiza ahadi zake kwako, inabidi ukae usubiri, inabidi uwepo pale kwa muda fulani.
You have to be there for some time. You know, things cannot happen every time you want them to happen.
Unajua vitu haviwezi kutokea kila mara unapotaka vitokee.
So now the question is, can you do the will of God long enough even when nothing is happening?
Swali ni unaweza kuendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa muda mrefu zaidi hata kama hamna kitakachotokea.
Joseph had to wait for 13 years.
Yusufu ilibidi asubiri miaka 13.
David had to wait for years and years before he became king.
Daudi ilibidi asubiri miaka na miaka kabla hajawa mfalme.
And even when he was made king, he wasn't made king of Israel in 1 year.
Na hata alipofanywa kuwa mfalme, hakuwa mfalme wa Israeli kwa ndani ya mwaka mmoja.
They first gave him 2 tribes.
Kwanza walimpa kabila mbili na alikaa pale.
And he stayed there. Then later on, 3 years later now, that's when they made him the king of the entire nation.
Na baada ya miaka 3 baadaye wakamfanya mfalme wa taifa zima.
But all the men and women of God in the Bible had to wait.
Lakini watu wote wa Mungu ndani ya Biblia ilibidi wasubiri.
So God wants you to grow and exhibit the fruit of patience.
Kwa hiyo Mungu anataka ukue na uwe na tunda la Roho la uvumilivu.
This is probably the most gifted generation that we have ever had in church.
Pengine hiki ni kizazi ambacho kimebarikiwa kuliko vizazi vyote ndani ya kanisa.
We have people who are doing extraordinary things and they make them look so easy.
Kuna watu wanafanya vitu vya sio vya kawaida na wanafanya vionekane vya kawaida.
But there's something that we are lacking.
Lakini kuna kitu tunakosa.
There's something that our parents had and we don't have it.
Kuna kitu ambacho wazazi wetu walikuwa nacho na sisi hatuna.
We are lacking patience.
Tunakosa uvumilivu.
We lack endurance.
Tunakosa kuvumilia jambo.
So it does not matter how skilled a soldier is.
Kwa haijalishi mwanajeshi ana ujuzi kiasi gani,
If he lacks endurance, that soldier is unreliable.
Kama huyo mwanajeshi anakosa uvumilivu, hawezi kutegemewa.
I went to the national service.
Nilienda jeshini
And one of the things that we were taught
na kitu kimoja ambacho tulifundishwa ni kuweza kuvumilia,
is endurance. Because it does not matter how powerful your gun is.
kwa sababu haijalishi Mungu wako ana nguvu kiasi gani, silaha yako au bunduki,
Your gun, your gun. It does not matter how much techniques you have.
haijalishi una nyenzo au una njia mbalimbali kiasi gani,
If you cannot endure, you'll be killed by a person who does not even have a knife.
kama utashindwa kuvumilia, utauliwa na mtu ambaye hana hata kisu.
Because sometimes in the field where the war is happening,
Unajua, kwa sababu wakati mwingine kwenye uwanja wa vita
you may have to stay in one position even for 6 hours.
inabidi ukae sehemu moja hata kwa masaa 6, huwezi kuhama.
You can't move. Maybe the enemies have seen like a person moving.
Pengine adui wanaona kuna mtu kama anatembea,
But now if you suspect that they have seen you,
na ukihisi kwamba wamekuona,
you have to stay in the position that they found you, the last position that they found you.
inabidi ukae sehemu ile ambayo walikukuta mara ya mwisho,
And you stay there until they leave.
na unakaa pale mpaka wanaondoka.
That could be the whole day.
Inawezekana ikawa siku nzima, na inawezekana ukawa na mvua,
And it could be raining. But you have to stay there for you to leave.
lakini inabidi ukae pale ili baadaye uweze kuondoka.
That is what is called endurance.
Na hicho ndio kinachoitwa kuvumilia.
So they made sure when they were training us,
Kwa hiyo walihakikisha wakati wanatupa mafunzo,
sometimes they would make us stand in the sun for 5 hours.
wakati mwingine walikuwa wanatuwasha juani masaa 5.
No moving, no going to the washroom, no going anywhere.
Hakuna kwenda msalani, hakuna kuhama, yani unasimama tu masaa 5.
Because for them to trust us,
Kwa sababu ili waweze kutuamini,
they had to make sure that we were patient.
ilibidi wajihakikishie kwamba sisi tuna uvumilivu.
You don't know what to expect from a person who is not patient. You don't know what to expect from a person who is not patient.
Hauwezi kujua nini cha kutarajia kwa mtu ambaye ni ana uvumilivu.
So can you be faithful in your season of nothing?
Unaweza kuwa mwaminifu katika majira ambayo hauna kitu.
When you are sowing, but it looks like nothing is coming forth.
Unapokuwa unapanda lakini haionekani kana kwamba kuna kitu kinakuwa.
When you are giving, but it's not given back to you, same measure, pressed down and shaken together.
Pale ambapo unatoa lakini hurudishiwi kwa kipimo kile kile cha kusukwasukwa.
Because the Bible says this person who is planted in the house of God
Kwa sababu Biblia inasema huyu mtu aliyepandwa nyumbani mwa Mungu
will bear fruits in season.
atazaa matunda katika majira yake.
Do you know what season means?
Unajua majira yanamaanisha nini?
It means you won't have fruits the whole year.
Ina maana hautakuwa na matunda mwaka mzima.
There is a fruit-bearing season.
Utazaa matunda katika majira yake.
I have never met a tree that has fruits every time you want it to have fruits.
Sijawahi kuona mti ambao una matunda wakati wote ambao wewe unataka huo mti uwe na matunda.
So the question is, what are you doing when you don't have fruits?
Swali ni unafanya nini pale ambapo unakuwa hauna matunda?
What are you doing when you don't have fruits?
Unafanya nini pale ambapo unakuwa hauna matunda?
What do you do in what looks like your season of nothing?
Unafanya nini inapoonekana uko kwenye majira ya kukosa kitu?
When you are doing things but you don't see instant results.
Pale unapoona unafanya vitu lakini hauoni matokeo papo hapo.
Because what you do when you are in your season of nothing,
Kwa sababu kile unachofanya ukiwa katika majira ya kutokuwa na kitu,
that is what will determine how much fruits you will bear when it is time to bear fruits.
hicho ndio kitaamua utazaa matunda kiasi gani utakapofika wakati wa kuzaa matunda.
So because you are planted,
Kwa hiyo kwa sababu umepandwa
when you are in your season of nothing,
ukiwa katika majira ya kutokuwa na kitu, inabidi ufanye vile vitu vya msingi.
you just have to do the basics. Make sure you keep the water flowing in your branches.
Hakikisha kwamba maji yanaenda kwenye matawi yako.
Keep the nutrients flowing.
Unaweka virutubisho vinaendelea kuingia.
Do what God is telling you.
Fanya kile ambacho Mungu anakuambia ufanye,
Then leave the results to God.
alafu mwachie Mungu yeye matokeo.
So that is the kind of faithfulness that God rewards.
Na huo ndio aina ya uaminifu ambao Mungu anautaka.
That is the kind of loyalty that God desires.
Huo ndio uaminifu ambao Mungu anaupendelea.
So even in your business or your career,
Hata katika taaluma au katika biashara,
you need to give things time.
inabidi uvipe vitu muda.
You need to stick around for some time.
Inabidi uendelee kuwepo pale kwa muda fulani.
Actually, it is said that the first 5 years in any field,
Inasemekana katika miaka 5 ya kwanza katika taaluma yote ile,
you shouldn't worry much about how much you are earning.
Usijali sana unapata kiasi gani cha pesa.
You should focus on growing.
Inabidi uangalie zaidi katika kukua.
You should focus in learning.
Inabidi uweke mkazo katika kujifunza.
You should ask questions and focus in your growth.
Unabidi kuuliza maswali na kuangalia unakuwa kiasi gani.
You should acquire new skills.
Inabidi upate ujuzi mpya.
So you shouldn't think much about the money at this point.
Katika wakati huu inabidi usifikirie sana kuhusu pesa.
So we need patience.
Kwa hiyo tunahitaji uvumilivu.
Our fruits come in season.
Matunda yetu huja kwa majira.
Your fruit season will come.
Majira yako ya kuwa na matunda yatakuja, na hiyo ni hakika.
And that is for sure. You know what God told Noah that as long as the earth lives,
Unajua Mungu alimwambia Nuhu ili mradi nchi bado iko hai,
seed time and harvest shall not cease.
Amen.
kuvuna hakutaacha, kupanda na kuvuna hakutaacha.
Seasons shall not cease.
Majira hayataacha kuwepo.
So whatever is happening now in your life,
Kwa hiyo chochote kinachotokea katika maisha yako sasa,
you should always remember that that is just a season.
inabidi ukumbuke tu hayo ni majira tu.
Amen.
So if it's a good thing, it is a season.
Amen.
Kwa hiyo kama ni kitu kizuri ni majira,
If it is not very pleasant, it is also a season.
kama ni kitu ambacho sio kizuri sana pia ni majira.
Amen.
Because what God set in motion in this earth and the world that we are living in
Kwa hiyo kwa sababu kile ambacho Mungu amekianzisha
is that we won't just have one season.
hakitakuwa ni kwamba hakitakuwa na majira moja.
We will have different seasons.
Kutakuwa na majira tofauti tofauti.
God is responsible with seasons,
Mungu anawajibika na majira,
but He is not responsible with how much fruit you are going to bear.
lakini hawajibiki kwa matunda kiasi gani ambayo utazaa.
Somebody is entering into your fruitful season right now.
Kuna mtu unaingia katika majira yako ya matunda.
This is a fruitful season.
Huu ni wakati majira yako ya kuzaa.
God is saying that you will bear fruits.
Mungu anasema utazaa matunda.
And somebody else is not in their fruitful season right now.
Na kuna mtu hayuko kwenye majira ya kuzaa matunda,
But God is saying that you have to keep on being faithful.
lakini Mungu anasema inabidi uendelee kuwa mwaminifu,
Because it is your faithfulness right now
kwa sababu ni uaminifu wako sasa hivi
that will determine how much fruits you are going to bear.
ambao utaamua utazaa matunda kiasi gani.
Sometimes you also need to go deeper before you do more.
Unajua wakati mwingine inabidi uende ndani zaidi kabla hujafanya vingi zaidi.
You have to go deeper before God allows you to do more.
Unabidi uende ndani zaidi kabla Mungu hajakuruhusu kufanya vingi zaidi.
So you may think nothing is happening,
Unaweza ukafikiri hamna kitu kinatokea,
while things are happening underground.
wakati vitu vinatokea huku chini.
God is strengthening your roots.
Mungu anaimarisha mizizi yako.
And you know we don't see roots when we are passing.
Unajua hatuoni mizizi tunapopita,
We only see branches and fruits.
tunaona tu matawi na matunda.
But if the roots are not strong,
Lakini kama mizizi haina nguvu,
it will be very difficult for this tree to bear more fruits.
itakuwa ngumu sana kwa mti huu kuzaa matunda zaidi.
The tree will fall down.
Huo mti utaanguka chini.
So sometimes we think nothing is happening,
Kwa wakati mwingine tunafikiri hamna kitakachotokea,
but things are happening underground.
Yes.
lakini vitu vinatokea huku chini.
And that is why the Bible says the just should live by faith.
Ndio maana Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani.
Amen.
You can't just live by what you see.
Huwezi kuishi tu kwa kile unachokiona.
If the motivation for you to do what God told you to do is seeing the results instantly,
Na kama nia ya wewe, mwamko wa wewe kufanya hicho ambacho Mungu anakuambia ufanye ni kuona matokeo,
God says he's not pleased by that person.
Mungu anasema hapendezwi na mtu wa aina hiyo, kwa sababu huko ni kuishi kwa kuona,
Because that is living by sight. And God wants us to live by faith.
na Mungu anataka tuishi kwa imani.
Hebrews 1:3 says,
Amen.
Waebrania sura ya 1 mstari wa 3
it says, what is seen isn't made by what is visible.
inasema kile ambacho kinaonekana hakiungamaniki na kile ambacho kipo.
What is seen isn't made by what is visible.
Kile ambacho kinaonekana hakitengenezwi na kile kinachoonekana.
So things happen in the spirit before they happen visibly.
Kwa hiyo vitu vinatokea katika roho kabla havijaonekana katika macho.
And if you are not patient,
Na kama hauna uvumilivu,
that means you will abort the processes of God.
Mm.
inamaanisha utaahirisha mchakato wa Mungu.
God will be up to something,
Mungu atakuwa anapanga jambo fulani,
and before the thing comes to fruition,
na kabla hicho kitu hakijazaliwa, wewe umeshaahirisha.
you abort it. So the message that the Lord has given me today
Kwa hiyo ujumbe ambao Mungu amenipa leo
It's a message of encouragement.
Ni ujumbe wa kukutia moyo.
God is doing a new thing.
Mungu anafanya jambo jipya,
But that thing will not come to fruition if we are in a hurry.
lakini hicho kitu hakitadhihirika kama au hakitazaliwa kama tuna haraka.
We need patience for us to inherit the promises of God.
Tunahitaji uvumilivu ili tuweze kuzirithi ahadi za Mungu.
I want us to pray then. So I invite the praise team to give us a chorus of worship.
Nataka tu sifu na kuabudu kutupatia
Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Wanakuabudu,